Naam, karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa msimu wa 3, simulizi Nina Imani Yatakwisha. Ngoja tuyaone yote ambayo tulikuwa tunaendelea kuamini kwamba yatakwisha, kama leo yanakwisha au yataendelea kuwepo na simulizi ikaisha, tutajua hapa. Lakini kwamba tu mwishoni tulikuwa tumeshia Irene alipokuwa amezipokea taarifa kuwa aliyekuwa amemteka binti yake si Elisha bali alikuwa ni Lawrence. Hilo alithibitisha kwa kinywa chake mwenyewe binti yake. Mambo yalienda vipi? Vurumai lilikuwa hivi. Lakini mtunzi alikuwa nasi mpaka hapa ni Bwana Hansi Masilini. Kule mwanzo kabisa tulikuwa naye dada Feti Mwite Feti Lucas. Asante kwa wote. Asante kwa wewe ambaye ulikuwa unasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi. Shukrani kwa wewe ambaye umetupata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Uliye comment, uliye like na kushare, tunakushukuru sana. Ambaye umesubscribe kupitia Simulizi tunakushukuru sana. Wewe ambaye umeipata kupitia SMX hapo, asante sana sana. Wewe ambaye umeipata simulizi kupitia WhatsApp tunakushukuru sana. Kwa ujumla kwamba wadau wetu wote asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo kabisa mwa simulizi mpaka mwisho kabisa. Ukimaliza simulizi itafute simulizi moja tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Mpango wa Nje. Ni Pigo Butu la Kifo, simulizi moja ya kipelelezi kali kweli kweli iliyoandikwa na mtunzi Mohamed Jiliwa. Umeona bwana? Basi tunaendelea na sehemu hii hapa ya 10 na ya mwisho kabisa tukiwa tunamaliza. Basi Mama Elena baada ya kuzipata taarifa hizo aliondoka huku akionekanika kutokuelewa vizuri. Elisha alikuwa akimtizama kwa kiacha tabasamu tu, tabasamu la dharau. Sijamuelewa kabisa, hebu ngoja nimuende huko kwa nyumbani. Alizungumza mama yake Elena huku akiwa anazungusha ufunguo uliokuwa umeuchomeka kwenye starter ya gari yake baada ya kuzama ndani humo. Akaufunga mlango baada ya injini kuwaka, akaingiza gia na kuondosha gari lake. Elisha kule nyuma na yeye hakubaki ndani humo, alibadilisha mavazi yake na kuelekea nje baada ya kufunga milango yote. Akazama ndani ya gari lake na kuishia zake alipokuwa anapajua mwenyewe. Lawrence na Lameck walifanikiwa kufika gerezani. Baada ya kueleza shida yao akaingizwa katika chumba maalum cha kuzungumza na wafungwa, na ndipo baadaye Teddy alipokuwa ameitwa na kuanza kuzungumza naye. Pole sana rafiki yangu. Hakika huku sio kuzuri kabisa nafahamu, na ndio maana nahangaika ili utoke huku ndani. Mbona uniacha lau bila hata kuja kuniona? Kuna mateso sana huku bro. Nilichanganyikiwa sana rafiki yangu. Nilikuwa Tabora nilipokuwa nimeenda kumzika mamangu mzazi. Nini? Ina maana mama yako Rau amekufa? Ndio Teddy. Huku akiwa anafutafuta machozi ambayo alikuwa akimsumbua machoni mwake. Pole sana Lawrence. Sikuwa najua yote hayo. Mbona hukunipa taarifa rafiki yako tu japo niache tu kukulaumu ndani ya nafsi yangu mimi? Nilipagawa Teddy na sikufikiria yote. Na niliona kwamba nitakujazia tu msongo wa mawazo huku, maana usingepata nafasi ya kuweza kuja kuzika kitu ambacho najua kingekuumiza sana moyo. Sawa, ila Lawrence rafiki yangu, mimi sijaua wala sihusiki kabisa na mauaji ya Rachel rafiki yangu. Ila kwa sababu tu aliyekuwa nyuma ya kesi hii ni mtu mwenye pesa na imani kwamba nitafungwa tu mimi. Ila hata kama nikifungwa, kaa ukijua kabisa ukweli kwamba ambao nakwambia leo mimi sijaua kabisa wala sihusiki. Nafahamu Teddy, nafahamu, na ndio maana nashirikiana na kaka mkubwa hapa kuhakikisha kwamba unatoka mara hapa. Ila mama nyumbani anakusalimia sana. Umemwambia kama niko mahali hapa? Hapana, japo alionyesha wasiwasi kuhusu kutokupata kwenye simu yako, lakini nikamuondosha wasiwasi kumweleza kwamba we ni mzima kabisa. Nashukuru sana rafiki yangu, nimefarijika sana kwa uwepo wako hapa na nimejisikia nipo huru kabisa. Wakati wakiendelea na mazungumzo yao, askari ya magereza ambaye alikuwa akilinda muda akawafikia na kuamuru kuwa muda umeisha. Basi Lawrence pamoja na Lameck wakaagana na Teddy kisha kuondoka wakimwacha Teddy akiwa anarudisha mabusu. Walifanikiwa kufika nje na kupanda gari ndani ya gari waliokuwa wamekuja nayo. Safari ya kuelekea nyumbani ikaanza. Mama yake Elena alifanikiwa kufika nyumbani kwake. Haraka haraka akashuka ndani ya gari lake na kuanza kuzipiga hatua kuelekea geti la nyumba yake. Aliona mpaka likifunguliwa atachelewa, hivyo aliacha hapo hapo nje na kuingia ndani kwa miguu yake. Alimpita Sele pale getini. Sele alionyesha kushangaa, lakini mama Elena hakujali kabisa. Aliziongeza hatua zake na dakika chache baadaye alikuwa yuko ndani ya nyumba yake. Akaanza kumuita binti yake kuzipiga hatua kuelekea sebleni. Sebleni Elena hakuwepo, na ndipo akaamua kuelekea chumbani kwake. Alikifikia chumba na kuzama ndani humo, akaganda mlangoni akiwa anamshangaa binti yake aliyekuwa ameketi kitandani huku akiwa amelijenga tabasamu usoni mwake. Lakini kama mama binti huyo aliyekuwa amemzaa akatambua haraka kuwa tabasamu hilo halikuwa lenye kumaanisha. Akazipiga hatua kujisogeza pale kitandani huku akiwa anaufunga mlango.
Alimfikia Helena pale kitandani na kuanza kumchunguza chunguza hivi. Mwanangu, umepatwa na nini? Mbona macho yako ni mekundu sana? Alihoji huku akiwa anajiketisha pembeni yake. Helena kaliacha tabasamu fulani hivi la kuficha tu uchungu ambao ulikuwepo ndani yake, huku akiwa anafuatiwa na kuyameza mafunda ya mate kwa tabu kwelikweli. Mafunda yaliyokuwa yamebeba uchungu ndani yake. Nipo sawa mamangu. Upo sawa kweli? Helena akatikisa kichwa kukubali. Aniambie, nani ambaye alikuteka, ni Lawrence ama Elisha? Hebu naomba uniambie ukweli, mimi ni mama yako kabisa. Siri yako ni yangu na siri yangu ni yako pia. Naomba kabisa uniambie ukweli mtupu ili nijue kama nakusaidia vipi. Helena alibaki kimya akiwa anamtazama mama yake usoni. Ghafla machozi yakaanza kumdondoka. Akaegemea bega la mama yake huku akiwa analia kwa kwikwi mno. Mama yake akachukua nafasi ya kumbembeleza, na baada ya dakika nyingi kupita Helena akaendelea kulia. Akaacha kulia na kuiondosha kichwa chake katika bega la mama yake. Mama yake akamtazama usoni na kusababisha watazamane. Helena akainamisha uso wake chini kwa aibu. Helena binti yangu, jua wewe ni kwamba hauna mama mwingine zaidi yangu mimi. Kwa hiyo naomba uniambie ukweli, usinifiche. Huku akilia, Helena akaanza kuzungumza. Mama, ni Lawrence. Lawrence amenifanyia ubaya. Lawrence amenilazimisha mimi kuniingilia kwa nguvu. Lawrence amenilazimisha mimi niwe naye mimi. Lawrence amefanya lini hayo mambo? Wakati akielekea kwenye msiba ndipo ambapo akanichukua na ameniacha leo, lakini kwa masharti ya kukubali kwamba niwe naye. Kweli Lawrence amekuwa ni mnyama kiasi hichi? Ananitambua mimi nani? Na alivyojifanya kushtuka sasa nilivyomwambia kwamba eti umetekwa kama sio yeye, mbona atanitambua? Atanitambua nasema. Mama, unataka uende wapi? Helena alizungumza akiwa anamzuia mama yake baada ya kumuona mama yake akiwa anataka kuondoka. Naenda kumkomesha Lawrence. Achana naye. Tayari Elisha ameshapeleka taarifa kituoni. Kweli? Kwa kichekesha vyema kabisa pale kitandani, uso wake akiutazamisha usoni mwa Helena. Aliganda akitazama macho ya Helena wakati Helena akiwa anatikisa kichwa kukubali. Hakusema kitu zaidi ya kubaki akiwa ameganda tu akimtazama binti yake. Helena akautazamisha uso wake chini kwa aibu na papo hapo alijikuta akilia sana. Mama yake alijua kwamba hakuwa sawa kisaikolojia, hivyo alihitaji muda ili kuweza kurejea katika kawaida. Akamlazia kwenye mapaja yake huku akiwa anambembeleza, na upande wa Lawrence na Lameck ili wanafika tu nyumbani kwao tayari kwa kushuka ndani ya gari. Mara gari ambayo haikuwa ngeni katika macho ya Lawrence ikasimama kwa kasi kwelikweli na kuzuia nafasi katika mlango upande wao wa kushoto, ambapo ndipo alipokuwa Lawrence alikuwa anatakiwa kutokea. Wanaume wawili waliokuwa wamevaa miwani meusi iliyokuwa imefika katika mboni za macho yao wakashuka ndani ya gari hiyo upande wa nyuma. Wakati Lawrence alikuwa akijiandaa kushuka, anashangaa wanaume hao. Mara macho yake yaligongana na macho ya Elisha ambaye alikuwa akishuka pia kwenye gari hiyo. Lameck naye alibaki anashangaa tu asijue lengo na nia watu walikuwa nini. Elisha, vipi, kuna nini? Lameck alihoji akiwa anamtazama Elisha kwa mshangao baada ya kuona sura ya Elisha kati ya wanaume hao. Elisha kumjibu lolote Lameck zaidi tu ya kuwa bize kuwapa maelekezo ambayo alikuwa amefika nao wale. Afande, mtuhumiwa mwenyewe ndo huyu hapo wa upande wa kushoto hapo. Ndo huyu eh? Alihoji mmoja kati ya wanaume wale, huku akiwa analipiga bega la Lawrence kwa nguvu kwelikweli baada ya kuyapokea maelezo kutoka kwa Elisha. Huyo huyo. Wale wanaume ambao walijitambulisha kwamba ni maskari baada ya kuonesha vitambulisho vyao wakamkamata Lawrence. Lameck alipotaka kuzuia akihoji sababu ya kukamatiwa mwenzake, aliambiwa kwamba aende kituoni ataambiwa kila kitu. Lameck alijaribu kumhoji Elisha baada ya kuona askari hao hawampi ushirikiano aliokuwa anautaka, nako ikawa ni shida. Elisha hakumpa ushirikiano kabisa Lameck. Lawrence akaingizwa ndani ya gari ya Elisha. Elisha akakamatia usukani na kuanza kuiongoza gari hiyo akiwa anaitoa marapo kwa kasi kweli kweli. Lameck akapagawa. Alibaki akiwa anajikuna kichwa chake tu asifahamu kipi ambacho afanye. Naye akaamua kuingia kwenye gari lake na kuanza kuifuatilia gari ile kuelekea kituoni alipoelekezwa kuandikwa wanakompeleka. Gari ile ambayo ilikuwa ikiendeshwa na Elisha ikiwa imembeba Lawrence pamoja na wanaume wengine wawili waliokuwa wamejitambulisha kuwa ni maskari walifanikiwa kufika katika kituo cha kumwelekeza Lameck. Lakini cha kushangaza ni kwamba gari hiyo haikusimama. Zinaposimama gari zinazokuwa zimefika eneo hilo, yenyewe ilielekea upande wa nyuma. Lawrence alikokotwa mkuku mkuku baada ya gari hiyo kusimama katika eneo hilo, akiwa ameelekezwa katika mlango mdogo wa geti la nyuma la kituo hicho kikubwa. Elisha yeye wala hata kushuka, badala yake alitoa maagizo kabla ya kuondosha gari hilo kwa kasi. Hakikisheni hatoki humo akiwa hai hadi akubali kwamba alimbaka Helena. Sawa. Wale wanaume wakaitikia huku akiwa anaendelea kusonga tu na Lawrence ndani, wakati Elisha yeye akiondoka.
Sasa wakati akiwa ameshatoka katika eneo hilo alikuwa anapishana na Lameck na alikuwa anaingia. Lameck alishangaa kidogo, lakini akaamua kuachana naye tu na kuingiza gari katika maegesho ya kituoni hapo. Alizima injini na kuchomoa ufunguo kisha akashuka upesi. Alizipiga hatua za haraka haraka, jasho likimchulizika tu kuwahi sehemu ya mapokezi. Alifika. Afande, kuna ndugu ameletwa hapa sasa hivi. Gari lilomleta hapa nimepishana nalo hapo sasa hivi lilikuwa linatoka. Lameck alizungumza haraka haraka bila hata ya salamu baada ya kufika mapokezi. Askari wawili walikuwa wakihudumia watu ambao alikuwa ni wa kike mmoja na wa kiume mmoja, walibaki wakiwa wanamkodolea macho kwa mshangao. Jamani, sinaongea na nyie? Eh? Alizungumza Lameck baada ya kuona kwamba hakuna yote ambaye alikuwa anamjibu. Kwani wewe ndo mtu peke yako? Uone hapa wanaohudumiwa? Yule askari wa kike alizungumza na kumfanya Lameck ageuze shingo yake na kutazama, ndipo alipopata kuona kumbe kulikuwa na watu wengine wakiwa wanasubiri huduma. Akazisha pumzi kwa nguvu kweli kweli, kwa akionekana kuchoka. Yule askari wa kiume akaanza kumuongelesha baada ya kuitazama sura yake kwa sekunde kadhaa na kufahamu kuwa alikuwa anahitaji msaada wa haraka sana. Umesema kwamba unamuulizia nani? Ndugu yangu, muda mchache uliopita walikuja askari wawili na kumchukua akisema kwamba anamleta hapa. Ndugu yako anaitwa nani? Lawrence. Lawrence Matako au Ume? Unamaanisha nini? Lawrence hana baba. Ah, hilo ndo jina ninalolifahamu mimi. Yule askari aligandisha uso wake kwa anamtazama Lameck kwa sekunde kadhaa kabla ya kuamua kurejesha katika daftari la majalada ya pale mezani. Akaanza kulikagua kutafuta jina la Lawrence. Ulisema ameletwa leo? Yaani hii sasa hivi yani. Akaendelea kupekua. Baada ya sekunde chache akainua uso wake na kuiangaza macho yake kwa Lameck. Alo, hilo jamaa lako sijaliona hapa jina lake aise. Ha, kivipi na ameletwa sasa hivi hapa na ile gari ambayo nilimleta nimepishana nayo tu hapo nje sasa hivi naondoka. Sasa ukipishana na gari ndio inamaanisha kwamba ameletwa hapa. Je, kama yupo humo kwenye hilo gari? Lameck akatulia kidogo kana jaribu kutafakari kauli hiyo. Alihisi huenda ikawa ni kweli ndani, ikawa na ukweli ndani yake. Alitoka ndani humo kama aliyekuwa amegutuka kitu fulani hivi akiwa anaelekea nje bila hata ya kuzungumza neno lolote lile. Akalifikia gari lake na kuzama ndani baada ya kufungua mlango. Akafunga kwa nguvu kweli kweli na kuweka mkanda sawa sawa begani. Akachomeka funguo katika starter. Hapo kabla hajaiwasha injini, kuna kitu kilimjia katika akili yake. Hans. Alitamka jina hilo ambalo ni la rafiki yake ambaye ni afande, ila bahati mbaya sasa hakuwa akifanya kazi katika kituo hicho. Akatoa simu yake na kuanza kuitafuta namba yake haraka haraka. Alipozipata akazipiga na kuisogeza simu hiyo sikioni mwake. Akatulia akisikilizia ikiwa inaita. Baada ya muda mrefu wa kuwa kimya pasipo kuita, simu ilipokelewa. Lameck, Hans uko wapi? Na kupigia simu ulikuwa upokei. Nina shida sana ndugu yangu. Ndugu yangu mmoja amechukuliwa na wenzako hapa akisema kwamba wanamleta kituoni. Kituoni huku na hata hayupo. Lameck alizungumza maneno hayo bila hata ya kumeza mate. Sikia, mimi nipo hospitali, hebu njoo huku. Hospitali gani? Hansi ambaye alikuwa akizungumza kwa sauti yenye kupoa tofauti na alivyozoeleka alikuwa anamueleza Lameck jina la hospitali aliyopo. Ni ile hospitali aliyokuwa akifanyia kazi Dr. Felix ambaye wakati huo alikuwa yupo chini ya dola. Lameck alishangazwa na taarifa zile za Hansi kuwepo hospitalini, lakini hakuhoji sana kwa kuona kwamba atapoteza muda bila kupokea majibu yatakayoweza kumridhisha. Aliamua aende. Aliwasha injini akaiondosha gari tayari kwa kuelekea hospitalini huko. Mle ndani ambapo Lawrence alikuwa ameingizwa kulikuwa ni chumba ambacho kilijengwa chini kabisa, ambako maji machafu yalikuwa yakipita kama mfereji wake. Huko alianza kuchezea mateso makali sana, na kutokana na chumba hicho kuwa na milango imara isiyoruhusu hata mwanga kupenya, sauti yake ya kugulia mateso hayo haikusikika sehemu yoyote zaidi ya kuishia ndani humo tu ilipokuwa inatua katika masikio ya wanaume wale wawili. Taa kubwa kama zile za ukumbi mkubwa wa sherehe ndizo zilizokuwa zikiwasaidia wanaume hao kushusha kipondo kisawasawa kwa Lawrence. Mwanzoni Lawrence alikuwa akipokea kipondo hicho bila hata ya kuambiwa sababu ilikuwa ni mbinu ya jamaa hao kuweza kuanza kumlegeza kwanza ili watakapokuja katika lengo lao wapate kufanikiwa kwa urahisi. Lawrence akiwa ameanguka chini kwenye maji machafu alipokuwa amelala chali, buti la mwanaume mmoja kati ya hao wawili likatua katika shavu lake kwa nguvu. Lawrence aliachia yowe jingine ambalo ndilo ni kama lilikuwa likiwazidishia kasi ya mateso kwa majamaa hao. Walipohakikisha kwamba ameshachoka kupakaliwa na damu katika mwili wake iliyochanganyikana na maji yale machafu, wakamtuliza juu ya kiti cha chuma. Lawrence alikuwa amelegea kweli kweli na kufanya heme kwa nguvu kutafuta uweni kwa mbavu zake. Lakini kila alipokuwa akihema damu zilikuwa zikimtoka katika tundu za pua zake. Mmoja akawasha kidude chake cha kurekodia sauti na kukisogeza karibu kabisa ya kinywa cha Lawrence kabla ya kuanza mahojiano.
Niambie kwa nini uliamua kumbaka Elena? Lawrence akayatoa macho kwa mshangao baada ya kupokea swali hilo. Nimembaka Elena mimi? Akachezea kofi zito la mdomoni baada ya kuhoji swali hilo. Ni damu tu ndo zilikuwa zikimwagika kama matokeo ya kofi hilo zito. Ninapokuuliza maswali sitaki uniulize tena swali. Badala yake nataka tu majibu, sawa? Lakini afande, mimi sijambaka Elena na wala sijui ladha yake hata kidogo. Nini? Ona, kanazungumza ladha kaka jamaa. Kumbe kamesha mlamba bwana. Alizungumza kauli hiyo ambayo iliambatana na kicheko kilichokuwa kinapelekwa kwa wenzake, lakini kicheko hicho alikikatisha ghafla. Niambie, kwa nini ulimbaka Elena? Mimi sijafanya hivyo kwa sababu imani yangu hairuhusu kabisa huo upumbavu. Ni dhambi kubwa mno. Lawrence akaendelea kusimamia kile alichokuwa anakifahamu. Japo jibu hilo halikuwa likiwapendeza au vibaraka wa Elisha waliokuwa wamelipwa kwa kazi hiyo, lakini Lawrence yeye aliendelea tu kupigania ukweli wake. Wale jamaa wakanongonezana jambo na kufanya waende pembeni kuteta. Walizungumza kwa muda mrefu na baada ya kupata mwafaka wakarejea pale alipokuwa Lawrence. Sikia kijana, unajua bado ni kijana mdogo sana tena mno, mwenye malengo yako tele tu. Angalia issue isije kuharibia ndoto zako, sawa? Sisi hapa tuna lengo la kuweza kusaidia. Sasa nawe hebu onesha kusaidika ili mambo yaende sawa. Alizungumza kwa sauti ya upole yule jamaa ambaye alikuwa ameshikilia mashine ya kurekodia kumwelekezea Lawrence kabla ya kunyamaza na kujikoza kidogo. Kisha akatema vikohozi vichache vilivyokuwa vimetokana kujikoza huko. Baada ya hapo aligeuza uso wake na kumtazama tena Lawrence. Akaendelea kuzungumza. Sikia ndugu yangu, nikwambie tu kwamba we kubali tu kwamba umembaka yaishe. Ukishasema hivyo basi mchezo unakuwa umeisha. Lawrence akagandisha macho yake tu kumtazama mwanaume huyo. Akajifikiria kama lengo lao ilikuwa ni kukubali ndio wamsaidie, sasa kulikuwa na umuhimu gani wa kuweza kumshushia kipigo kama kile? Tayari ilikuwa imeshawaka katika kichwa chake. Uamuzi ambao alikuja nao baada ya wazo hilo ilikuwa ni kuendelea kusimamia msimamo wake tu wa kusema ukweli. Kama watamuua basi itakuwa ni siku yake imefika. Basi ile anamalizia kuzungumza tu kuwa yeye hajabaka, alichezea mabanzi ya kutosha yani. Bila shaka mpenzi msikilizaji, ungeapata wewe basi fyuzi za ubongo zingechomoka kabisa. Lawrence alibaki tu akipiga kelele za maumivu. Basi vidume hao wakaendelea kumkunguta tu hadi walipohisi kwamba hawezi tena kufanya jambo lolote. Yaani uwezo wa kusimama kwa kutumia miguu yake mwenyewe hakuwa nao, kuzungumza kwa kutumia kinywa chake kwenyewe asingeweza, yani uliondoka kabisa uwezo huo. Ndipo akamwacha. Sura yake tayari ilikuwa imeshaumuka na kuwa kama alikuwa na madonda usoni. Wakamtupa chini ya maji na kumwacha, kisha wao wakaishia zao. Walifunga mlango wakimwacha Lawrence katika kiza kinene kwelikweli mara baada ya kumzimia taa zile zilizokuwa zikitoa mwanga ndani ya chumba hicho. Lawrence alibaki ndani humo akihema kwa shida kwelikweli kwa maumivu ya mwili wake akiwa anasikia barabara. Elena alikuwa chumbani kwake tangu arejea, hakutaka kabisa kutoka ndani ya chumba chake. Alikuwa ni mtu wa kulia tu, huku akijaribu kujificha asijulikane pale alipokuwa anaingia mtu chumbani humo. Alikuwa akijilaumu kwa maamuzi aliyokuwa ameyachukua, maamuzi ambayo yalimtesa ndani nafsi yake. Hivi kwa nini Elena mimi nimekuwa mbinafsi namna hii? Ina maana kwamba kusambaza video zangu tu nikifanyiwa vitendo viovu tu ndo bora kuliko utu wa Lawrence? Hivi nimeshindwa kabisa kuwaza ni kwa namna gani ambavyo nitakavyomtafutia balaa kijana wa watu tu mstaarabu ambaye hakuwahi hata kunigusa paja langu. Na ndio malipo ya penzi lake kwangu mimi. No. Nimemkosea sana Lawrence. Ni lazima niuweke ukweli ujulikane pote ya pote itakavyoweza kunichukulia jamii baada ya Elisha kuweza kusambaza ile video. Kwanza naamini kabisa kwamba nisipochukua hatua mapema Elisha atakuwa akinitumia kimwili tu mpaka siku nitakavyoingia karibuni. No, hapana, siwezi. Siwezi nikaruhusu litoke. Alizungumza maneno hayo akiwa yuko chumbani kwake peke yake, wala asiwepo yoyote wa kuweza kuyasikia maneno hayo. Kwa maneno mengine ni kwamba alikuwa akijizungumzisha mwenyewe tu. Akajinyanyua kitandani na kuitua miguu yake sakafuni. Aliyavua mavazi aliyokuwa nayo katika mwili wake, ambapo ilikuwa ni gauni la kulala pamoja na chupi. Akaingia bafuni, bafu ambalo lipo ndani ya chumba hicho hicho, na kujimwagia maji. Alipotoka akajikausha na kuvaa gauni refu juu ya taiti ambalo alikuwa ameivaa kwa ndani pamoja na sidilia kifuani mwake. Akauelekea mlango wa kutokea chumbani humo. Lakini ile anatoka tu na kukutana mama yake ambaye naye alikuwa akitokea sebuleni na kuelekea upande wa chumbani kwake. Vipi, unaenda wapi? Elena akaegemea ukuta huku mikono yake ikiwa imemsaidia kushikilia ukutani huko kwa nyuma. Alibaki kimya pasipo kutoa jibu la swali lilokuwa ameliacha mama yake. Wewe sina kuuliza unaenda wapi? Nimekwambia kwamba hupaswi kwenda kokote kule mpaka dokta atakapokuwa amefika hapa na kutoa go ahead kama upo salama.
na kuendelea na mizunguko yako? Si unajua kabisa kwamba kwa sasa hivi haupo sawa kisaikolojia? Unahitaji msaada mkubwa sana, na hata mwili hatujajua kama upo salama au vipi. Mama Elena alizungumza maneno huku akiwa anamtizama binti yake usoni. Alishangaa kumwona binti yake yupo kimya kabisa licha ya kumaliza mazungumzo yake. Mara ghafla akauona uso wa Elena ukiwa unatawaliwa na machozi. Elena, unalia? Swali hilo ndilo likaongeza kilio kutoka kwa Elena. Elena alijikuta akiwa analia kwa kwikwi huku akiwa anamsogelea mama yake na kumkumbatia. Mama alipoona hali ile kwa binti yake bila kutaka watu kufahamu, akaamua tu kumpeleka chumbani. Akamketisha kitandani ndani ya chumba hicho cha Elena. Akaanza kumfariji mwanaye akijua kwamba kitendo alichokuwa anafanyiwa na Lawrence ndicho kinachomliza. Hapo ndipo Elena alipoamua azungumze ukweli. Aliamua kumweleza ukweli mama yake kuanzia mwanzo mpaka alivyokuwa ameamua kumdondoshea zigo la misumari Lawrence. Ina maana Elisha ndo amefanya ujinga huu kisha akaamua akuambie kwamba umsingizie mtu mwingine kwa kudai kwamba ikuvujisha video zako. Elena akatikisa kichwa kuitikia. Binti yangu, ulikuwa unaenda kushiriki dhambi kubwa sana tena ambayo kusamehewa ingelikuwa ni kazi sana. Maana kwa hicho ulichotaka kumbambikia Lawrence kingeweza kumgharimu Lawrence maisha yake yote gerezani. Inabidi huu ukweli usemwe ili uwe huru, la sivyo utaishi kwa maisha ya mashaka tu mpaka mwisho wa maisha yako. Elena akashindwa azungumze nini, kabidi alalie mapajani mama yake tu kwa akiwa analia. Mama, tutafanyaje sasa na tayari Elisha ameshafikisha hili swala kituoni? Alizungumza kwa uchungu Elena akiwa katika mapaja ya mama yake. Ngoja kwanza, tayari Lawrence ameshakamatwa? Sijajua. Sasikia. Siwe Elisha anategemea kwamba wewe ndo ambaye utakaye kuwa mtoa ushahidi mahakamani? Ndio. Basi usimwambie chochote kile. Usimwambie chochote Elisha, eh? Fanya kama vile uko pamoja na yeye. Sasa siku hiyo mahakamani ndo ambapo uzungumze ukweli huu ambao ulioniambia mimi. Najua kwamba akifahamu sasa anaweza hata akakuua kabisa. Eh? Kama aliweza kukuteka na kukubaka kisha kukurekodi, basi ashindwe atakuua kabisa. Elena alikubali ushauri wa mama yake, na japo alitamani kumtafuta Lawrence amwombe msamaha, ikiwezekana hata amweleze ukweli, lakini mama yake alimkataza kabisa kufanya hivyo. Kwa ujuzi wake juu ya wanaume, aliwaza Elena akimwambia Lawrence ukweli huo, basi Lawrence anaweza kukasirika na kumfuata Elisha, kitu kibaya kikatokea. Kitu kibaya kikatokea kati yao. Hilo Elena wala alikumwingia akilini kabisa. Aliwaza pindi usiku utakapoingia au mama yake akizubazuba tu basi atoroke na aende kumtafuta Lawrence, ikiwezekana mwambie ukweli, na kama atamuelewa itakuwa ni kheri kwake, na asipomuelewa basi ayachukue maamuzi mengine ambayo alikuwa nayo tu mwenyewe ndani ya kichwa chake. Rameki alifanikiwa kufika hospitali ambapo alikutana na swaiba wake Afande Hans. Baada ya kumuuliza chanzo cha yeye kuwa hapo, Hans alimwambia tu juu juu kwa maneno machache, ajali kazini. Lakini ikumbuke kuwa Hans aliletwa hospitalini hapo baada ya kuokolewa kwenye mikono ya Fredi alipokuwa amepata jeraha risasi ya Branco shingoni mwake. Si yeye tu, hata Rachel naye alikuwa hospitali hapo hapo akiwa anaendelea kupata matibabu. Ilibidi sasa Lamek aanze kumwelezea shida yake. Baada ya Hans kuyasikia maneno hayo, alimwahidi kumsaidia Lamek. Alifurahi sana kusikia hivyo na wala hakuwa na la ziada kwake la kuendelea kubaki hapo, aliondoka. Safari ilikuwa ni nyumbani kwao. Tukirudi kule kwa kina Lilian, mama Lilian tangu siku zile aone picha mamake Lawrence kutokea kwa binti yake na kuichana chana hakuonekana kuwa sawa. Kuna kitu kilikuwa kikimsumbua ndani ya nafsi yake, kitu ambacho kilibeba siri kubwa katika maisha yake. Siri ambayo alijaribu kukaa nayo kwa miaka mingi, miaka ndani ya moyo wake. Lakini baada ya kuiona picha mamake Lawrence alihisi maumivu makali ndani ya moyo wake na alitamani sana kuyatoa. Hakuona njia nyingine ya kuweza kuyatoa zaidi ya kuzungumza ukweli tu. Ni ukweli gani na ni nani alipaswa kujua? Ndio hapa tunasubiri kufahamu. Mama huyo ambaye alibakisha miezi michache tu kustaafu taaluma yake ya huduma ya uhudumu wa afya, aliwaita watoto wake wote pamoja na mume wake. Wote walishangaa kuitwa huko na hakuna ambaye alikuwa akifahamu kwa nini alikuwa ameitwa hapo zaidi ya yeye mwenyewe. Hivyo ilibidi wawe wapole tu kumsikiliza. Alianza kwa kuzivuta kamasi ndani kwa kutumia tundu za pua yake, kisha akaita, mume wangu. Mumewe aliongeza umakini kumtizama. Mama huyo akaendelea kuwaita na wengine ili tukuvuta umakini wao kama alivyovuta wa mumewe. Wanangu wote ukiwemo wewe Lilian. Nao wakaweka umakini kumsikiliza. Kuna siri nimebeba sana kwa muda mrefu mno, lakini naona kabisa inanitesa tu. Sina budi kuitoa ili kila mmoja aweze kufahamu. Naamini lizigo nililolibeba kwa muda mrefu sana litanishuka. Akanyamaza huku akiwa anazipeka kamasi kwa kutumia upande wa kanga ambao alikuwa mwilini mwake. Wote walikuwa wakiwa wanamtizama wakiwa wanasubiri atazungumzeje.
Akaendelea tu huku akiwa anashusha pumzi kwa nguvu baada ya zoezi hilo. Nilipobeba ujauzito wa mtoto wangu wa mwisho kabisa kipindi hicho nilikuwa niko Tabora ambapo nilikuwa nikifanya kazi katika zahanati moja hivi. Kwa bahati mbaya siku za uchungu mtoto wangu alifariki leba katika zahanati ile ambayo nilikuwa nafanyia kazi mimi. Mumewe alishtuka baada ya kauli hiyo na kumfanya akae sawa kuweza kumsikiliza. Akaendelea, kwa kuwa sikuwa nimelitegemea hilo, nilibadilisha mtoto wa maiti ya mwanangu na kuna mama ambaye alikuwa amelala huku akiwa hajifahamu, basi nikawa nimembadilishia. Zoezi hilo nilishiriki na nesi mwenzangu ambaye alikuwa zamu siku hiyo. Mara ghafla mumewe akamkatisha kwa kuhoji, ina maana kwamba huyu Lilian sio mtoto wetu? Lilian mwenyewe alishtuka mara baada ya swali hilo kutoka katika kinywa cha aliyekuwa akidhani kwamba ni babake mzazi. Mama Lilian akaitikisa kichwa kukubali kuwa Lilian sio binti yao. What? Baba Lilian alizungumza kwa mshangao mkubwa sana. Sio binti yetu. Ni binti ambaye nilimbadilisha tuna mama pale pale kijijini ambaye alikuja kujifungua siku hiyo. Kwa bahati mbaya tu aliondoka na maiti akijua kwamba ndo mtoto wake. Lilian akapagaa kweli kweli. Mama, unazungumza nini? Ina maana kwamba wewe sio mamangu? Eh? Na baba sio babangu mimi mzazi? Ina maana hawa sio ndugu zangu mimi? Sasa ni nani mamangu mimi na ndugu zangu na babangu ni nani? Alizungumza Lilian huku akiwa analia. Mama yake alibaki kimya tu kwa muda akiwa anafikiria namna ya kuweza kumpatia jibu la maswali yake yote hayo. Ni kweli sisi sio wazazi wako wa damu. Mama yako mzazi ni yule ambaye ulikuja nayo picha yake hapa. Unasemaje? Mama Lawrence? Ina maana Mama Lawrence ndo mamangu mimi? Lawrence ni kakangu mimi? Lilian alijikuta akiongeza kasi ya kulia baada ya kugundua ukweli huo. Na huo ndo ukweli na ndio siri ambayo ilikuwa ikiutesa sana kifua cha mwanamama huyo, hasa baada ya kuiona picha ya Mama Lawrence mikononi mwa binti yake. Ilikuwa ni siku ngumu sana kwa Lilian, maana hakutarajia yote. Huzuni ilianza upya kabisa akikumbuka Mama Lawrence siku chache alikuwa amemzoea sana na kutokea kumpenda kabla ya umauti kumfikia. Alitamani angeelezwa ukweli huo kabla mama huyo hajafariki ili angalau azipate baraka zake za mwisho kama mzazi wake. Alibaki tu mwenye huzuni, japo baba yake alimwahidi kuendelea tu kumuonesha mapenzi yake yale yale alikuwa akimuonesha awali, lakini bado moyo wake ulitamani wazazi wake wawepo. Kilichokuwa kichwani mwake ilikuwa ni kumtafuta kaka yake azungumze naye kuhusiana na swala hilo, lakini pia aulize kuhusu baba yao ambaye maskini hakufahamu kuwa alifariki miezi michache baada ya kuzaliwa. Usiku wa siku hiyo Elisha aliwapigia simu wale jamaa zake aliokuwa amewapa kazi ya kumtesa Lawrence. Alipoulizia kuhusu Lawrence alimwambia kwamba bado anaendelea kukataa. Alimaliza na maneno machache tu kabla ya kuweza kukata simu. Apelekwe mahakamani, akaibike huko kwa shwaini zake huyo. Alivuta shuka na kulala. Eliza aliyasikia yote hayo na roho ilimuuma kweli kweli kumwona kaka yake akitawaliwa na tabia hiyo ya kishetani. Upande wa Elena naye siku hiyo alitoroka nyumbani kwao na kwenda hotelini kwa Lawrence. Huko alimkosa. Aliamua kwenda nyumbani kwa kina Kendi, lakini napo alimkosa. Alikutana na Kendi tu. Basi aliamua aondoke bila hata kupoteza muda. Tukirudi upande kwa Machepere Dola akiwa yupo katika chumba cha hoteli aliyokuwa amepanga, simu yake ikaanza kuita. Alipotazama aligundua kwamba ilikuwa ni namba ngeni. Akaipokea huku akiwa anasikiliza pasipo kuzungumza. Hello Dola. Ilikuwa ni sauti ya kike. Nani? Ni yule ambaye tulizungumza mchana kuhusiana na mpango wa biashara, ukitaka kufahamu namna ya kuweza kuwekeza pesa zako katika benki yetu. Ah, ni Mariam Tera eh? Ya, ni mie. Oh, ehe. Niambie sasa. Kesho tunaweza kukutana. Wapi huko? Maeneo ya makumbusho. Saa ngapi? Saa 10 jioni hivi. Basi sawa. Nitafurahi napo kama nitaona pesa zangu zikiwa zinaongezeka tu na kuongezeka eh. Wala usijali, ni jambo dogo tu hilo. Wakagana, Dora akabaki ni mwenye furaha, wakijiona ni mjanja wa mji. Kama hajapigwa huyu, subirini muone. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya matumaini kwa Teddy ambaye aliachiwa huru kabisa akionekana hana hatia. Lakini Arnold, Dr. Felix na Mkambo ikawa ni mbaya sana kwa maana walionekana wana kesi ya kujibu na walisomewa mashtaka yao ikiwemo jaribio la kutaka kuua. Kesi yao iligailishwa na kupangiwa siku nyingine. Vilevile Teddy alibahatika kuonana na Lecho aliyekuwa hospitalini akiendelea kuuguza tu maumivu yake. Recho alimwambia ukweli wote na alimwapia kwamba hatozirudia mali za babake kwa sababu ni za dhuluma. Kama ni maisha basi waanze wote wakiwa zero.
Teddy alifurahi kusikia mwanamke ndoto yake akitamka maneno hayo. Hilo lilimaanisha kuwa hakuwa mwanamke wa tamaa. Alilifurahia sana hilo. Ila Teddy alipokea unyonge baada ya kugundua kuwa rafiki yake naye alikuwa amesimamishwa mahakamani, ambapo kesi yake ilikuwa imegairishwa na kupangiwa tarehe nyingine kabisa ya kusikilizwa, huku akirudishwa mahabusu. Aliponana na Lameck alimueleza kila kitu, hivyo akapanga mashambulizi ya kuweza kumsaidia. Flora naye kwa bahati mbaya akiwa yuko chooni akiwa anajisaidia akadondoka na kufikia tumbo. Maumivu makali aliyapokea yaliyosababisha apoteze fahamu. Alikuja kuzinduka yupo hospitali, lakini hali hiyo ilikuwa ni mbaya sana. Maumivu ndio ambayo alikuwa akiyapokea tu, na hapo ndipo alipopokea taarifa za kuumiza kwamba mimba yake ilikuwa imeharibika. Alilia sana. Lakini halikuishia tu kwenye mimba kuharibika. Alipokea taarifa nyingine ya nyumba yake kuungua moto. Alilia sana akitumbuiza maneno kwamba atakuwa ni mgeni wa nani. Kulia huko hakukumfaa kitu. Hata yule bwana ambaye alikuwa akiishi naye baada ya kutengana na Arnold akamkimbia na kubaki mwenyewe. Dola naye alijiandaa kwa ajili ya kuweza kukutana na binti aliyekuwa amezungumza naye kupitia kwenye simu na kupeana ahadi ya kuonana. Muda mchache baadaye alikuwa mahali walikuwa wameahidiana kuonana. Alikuwa amejifunika nikabu na kujitanda kwa baibui. Dakika zilizidi kwenda bila yule dada kutokea, na hata alipokuwa amempigia simu haikuwa inapatikana. Huku akifonyafonya akaamua aondoke. Alifika nje ile anaita taxi tu ili aondoke. Gari aina ya Prado Land Cruiser ambayo ilikuwa katika kasi kweli kweli ikasimama pembeni yake. Ghafla mlango wa upande huo ukafunguliwa na kutoka mwanaume aliyekuwa ameficha uso wake kwa maski, akamuelekezea bastola Dola huku akiwa anamwamuru kwamba aingie garini. Dola bila ubishi akazama ndani ya gari, jamaa naye akaingia ndani ya gari hilo, gari ikang'olewa. Dola kutazama ndani ya gari hilo anakutana na sura ngumu za wanaume saba wenye miili ambayo ilikuwa imejazia wakiwa hawana time na yeye. Ubaya zaidi hakuna hata sura moja ambayo alikuwa akiifahamu. Mungu wangu, alijisemea ndani ya nafsi yake huku akiwa anageuzia uso wake mbele. Safari ya asikopajua iliendelea. Baada ya mwendo mrefu gari hiyo ikaingia katika mjengo fulani hivi ambao ulikuwa nje kidogo ya jiji ambalo ulikuwa umejitenga peke yake. Gari lilipoingia ndani ya geti la mjengo huo, Dola alitolewa mkuku mkuku na kuingizwa ndani kabisa ya mjengo. Aliingizwa katika chumba kimoja kipana. Huku alishangaa baada ya kumwona Elisha pamoja na babake mdogo. Alishtuka mno. Dola likalishwa chini, akavuliwa nguo zake zote na kubakishwa mtupu. Babake mdogo Elisha akamsogelea na kusimama karibu yake. Akautoa mkono wake kichwani na kuzivuta nywele zake. We malaya, unatuchanganya na mwanangu mimi, ulidhani kwamba utaweza kutuibia na tusikupate, si ndio? Sasa leo utatuonesha pesa zilipo na zote zije hapa, ama urejee katika nyumba yako ya milele. Alizungumza baba yake mdogo Elisha huku akiwa anamaliza na kumtemea mate Dola usoni kabla ya kumwachia. Alipotaka kuamrisha vidume kumshughulikia Dola, aliomba aachiwe atazirejesha pesa. Kweli bwana, kwa ulinzi mkali alipelekwa kwenda kuzichukua pesa zote na kuzirudisha. Zilirudi japo hazikuwa kamili kwa sababu sehemu kubwa alikuwa ameshatumia. Baada ya kuzirudisha pesa hizo, kilichofuata ilikuwa ni mande aka mtungo wa hatari. Vidume vile saba vyote viliruhusiwa kuchakaza mwili wa Dola. Hiyo shughuli ikiendelea, Elisha babake mdogo wenyewe waliondoka. Jinsi ilivyokuwa siku ile, wakati Dola akiwa anazungumza na dada wa benki kuhusiana na kuwekeza pesa zake, kumbe dada yule alishawahi kutembea na Elisha, na Elisha alishamuelezaga kuhusu kuibiwa pesa zake, na hadi aliyeiba pesa mwenyewe alikuwa ameonyeshwa kupitia simu. Kwa hiyo binti, baada ya Dola kuwa huru kwake kwa kuiweka sura yake wazi, alipata nafasi ya kuweza kumulika na kamera kiaina na kuichukua picha yake, picha ambayo aliituma kwa Elisha kumuuliza. Alipata shauku ya kufanya hivyo kwa sababu Elisha alishamwahidi kumpatia kiasi cha pesa baada ya kusaidia kupatikana kwa Dola. Basi hapo ndipo mchongo wa Dola kuwekewa mitego na kukamatwa ukasukwa. Kiulaini kabisa Dola kukamatwa, ndege mjanja kanasa kwenye tundu bovu. Basi majamaa wale waliokuwa wamepewa ruhusa ya kuweza kumshughulikia Dola hawakufanya makosa. Walihakikisha kila tundu lililopo katika mwili wake wa Dola halibaki kama lilivyokuwa limeumbwa. Kwa kweli walimchakaza mpaka haja ndogo na kubwa vikawa vinamwagika vyenyewe tu bila idhini. Baada ya hapo walisubiri usiku sana, ndipo alipomkokota na kwenda kumtupa ulayani huko karibu na hospitali, kisha hao wakaishia zao.
Asubuhi mlinzi wa getini ndo ambaye alikuwa wa kwanza kumuona, akawaita manesi na kumchukua kwa ajili ya kuweza kumfanyia matibabu. Matibabu yaliendelea, lakini ilipoonekana gharama zinaongezeka tu bila kujitokeza ndugu, aliruhusiwa. Dora hakuwa na pa kwenda, hivyo akawa ni ombaomba mtaani huku akishindwa kabisa kutembea sawasawa kutokana na kutenguliwa kiuno pamoja na kuchanwa tu njia zake za uzazi ambazo hazikupona. Maisha yalizidi kuwa magumu kwa Dora, ndipo ilibidi aombe msaada wa kupatiwa nauli. Alifanikiwa kuipata, akaamua kurudi zake kijijini Tabora kule. Japo haikuwa hiari yake, lakini hakuwa na budi kurejea. Unaambiwa safari hiyo ilikuwa ni yenye uchungu kwake, maana hata kukaa vizuri hakuweza kwenye siti na safari ilikuwa ni ndefu. Basi mateso ndo ambayo alikuwa akiyabeba njia nzima. Alinafika alikuwa amechoka mno. Aliangua kilio akiomba msamaha kwa wazazi wake, na kama ilivyo mtoto kwa mzazi akui, basi walimpokea na kubaki wakimsaidia tu kumuuguza tatizo lake. Hiyo ndio maana halisi ya kwamba kila mchuma janga hula na wakwao. Ujanja na mashauzi yote ya Dora yaliondoka, akabaki mpole kama sio yeye. Kutokana na tatizo lake alitakiwa aende akatibiwe nje ya nchi, maana kulikuwa na aina kama tatu hivi za upasuaji wa sehemu zake za siri ulitakiwa kufanyika katika mwili wake, ila kutokana na familia yake kuwa duni alibaki akiozea nyumbani tu, ambapo kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo tatizo lilivyozidi kuongezeka. Sijui kama hawakumzika au ilikuwaje, ngoja tuendelee kusikiliza. Siku ya hukumu, the judgment day. Siku ya kusikilizwa kesi ya Lawrence ilifika, na Elena ambaye ndiye aliyekuwa shahidi aliyekuwa anasubiriwa kuweka mambo sawa alipanda kizimbani kutoa ushahidi wake. Rameki alikuwepo mahakamani pamoja na Teddy wakiwa wanamwombea Lawrence ashinde kesi. Pia Kendi, Dickson na Eliza walikuwepo. Upande mwingine pia alikuwepo mama yake Helena pamoja na Sele, Afande Hans na yeye alikuwepo, ambapo alikuwa ameketi karibu kabisa na Rameki pamoja na Teddy, lakini Elisha pia alikuwepo. Ili kuendelea kumtisha tu Elena, alikuwa akimuoneshea ishara ya kuzituma zile video zake za utupu. Elena alisimama na kuyafumba macho yake, watu wote wakabaki kimya. Akaruhusiwa aanze kuelezea baada ya maswali ya hapa na pale. Elena kwanza alisha pumzi kwa nguvu. Aligeuza uso wake kumtazama mama yake, aliuona uso wa mama yake ukiwa katika huzuni kweli kweli. Aligeuza tena uso wake kwa shoga yake Eliza. Alimwona Eliza akiwa ameinamisha kichwa chake chini wala hataki kumtazama. Alipotoka kwa Elisha, mapigo ya moyo wake yalienda kasi kweli kweli. Elisha kwa mkwara akamuonesha ishara ya kukumbusha video zake za ngono. Elena aliyafumba macho yake kwa nguvu kweli kweli kwa akitetemeka. Akiwa amefumba macho yake alimuona mama yake Lawrence katika fikira zake. Alikuwa akimueleza namna mwanae jinsi alivyokuwa akimpenda. Ushahidi wako leo ndio utakaoamua hatima ya mwanangu, kwamba abaki peke yake tu katika nyumba yenye kuta za giza, ama abaki na wewe katika maisha hapa duniani. Lakini pia ushahidi wako ndio ambao utakaoamua kuhusu heshima yako kwa jamii. Alishtuliwa katika fikra hizo na wakili ambaye alikuwa anamtaka aokoe muda. Aligeuza uso wake na kumtazama Lawrence. Alikutana na uso wa Lawrence uliobeba unyonge kweli kweli. Alijikuta machozi yakimdondoka. Okoa muda dada. Neno okoa muda lilitoka kwa wakili likawa likijirudia tu katika masikio yake, na ndipo akaanza kuzungumza. Bwana we, Elisha hakuamini kile alichokuwa anakisikia. Elena alieleza ukweli wote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Si ndio bwana Elisha akasimama kwake anapiga kelele. Mwongo huyu, mwongo. Anaongea uongo mahakamani. Ni malaya tu huyo. Hakimu aligonga nyundo mezani akitaka atulie, lakini wapi? Si ndo akachoma bastola bwana na kumlenga Elena na risasi. Kwa bahati mbaya risasi hiyo ilipita pembeni. Haraka kama umeme akamkimbilia mama yake Elena na kumkaba kwa nyuma huku akiwa amemwekea bastola shingoni. Yote atakanifuata na mpiga risasi huyu mama. Basi mahakama nzima ikazuka taharuki. Elisha akaanza kuongoza njia kuelekea nje huku akiwa bado amemshikilia mama yake na Elena ambaye alikuwa akielekea nje na sasa alikuwa akiukaribia mlango. Askari wote walikuwa wamebaa. Bila kutegemea risasi kutoka nyuma yake ikatua kichwani mwake. Elisha akayatoa macho pima kabla ya kumwachia mama yake na Elena na kudondoka chini kama gunia la mahindi. Mama yake Elena alikimbia. Elena alimwahi mama yake na kumkumbatia huku akiwa analia. Elisha pale chini damu ndo zilikuwa zimetapakaa tu. Aliyempiga risasi hakuwa mwingine bali alikuwa ni Afande Hans. Basi hakimu aligonga nyundo na kuahirisha kesi na kutaja tarehe ya kutolewa hukumu. Elisha ambaye tayari alikuwa amesharudisha namba alitolewa pale na kupelekwa mochwari.
Eliza aliumia mno kwa sababu huyo ndiye ndugu yake wa pekee kabisa wa kuzaliwa naye ambaye alikuwa naye, lakini hakuwa na namna nyingine zaidi ya kumrudisha tu. Lameki akamsaidia kumuliwaza wakati akiondoka mara baada ya Lawrence kuchukuliwa na kurudishwa mahabusu. Kesi ya Arnold na Mukambo na Dr. Felix ilitolewa hukumu ambapo wote hao wakaonekanika kuwa na hatia ya kutaka kuua kwa kusudia. Hukumu ikatoka kifungo cha miaka 30 jela pamoja na kazi ngumu ikiwemo viboko 30 kwa kila mmoja. Huo ndio ukawa mwisho wa maisha ya uraiani. Mama Tina naye uzalendo ulimshinda baada ya kusumbuliwa sana kurudi chamani, hatimaye akaamua kurudi. Hakuchukua hata siku mbili, akarudisha namba kwa Muumba na maisha yake ndio yakawa yamebaki historia tuliosikia hapa YouTube kupitia Simulizi Mix. Flora naye baada ya taarifa zile ngumu akachanganyikiwa kabisa na kuwa chizi kabisa wa kuokota makopo. Siku ya hukumu ya kesi ya Lawrence ilipofika, Lawrence akaonekanika hana hatia, badala yake mwenye hatia alionekanika Elisha ambaye tayari alishafariki. Lawrence akaachiwa huru na mwili wa Elisha ukakabidhiwa kwa ndugu zake ukazikwe. Ndugu waliuchukua na kuuzika, wazazi wake walisikitika, lakini hakukuwa na namna nyingine ya kuweza kuzuia hilo. Elena alimuomba msamaha Lawrence, lakini Lawrence akamwambia kuwa hakukuwa na haja ya kumuomba msamaha kwa sababu amesikia kila kitu, ni kwamba tu alibakwa na si kwa mapenzi yake. Basi wawili hao wakarudisha penzi lao lenye misukosuko. Baada ya kucheki afya na kujiona wote wako salama, akaamua uamuzi mgumu kabisa wa kufunga pingu za maisha. Lawrence na Elena wakaingia katika ndoa ambapo baba yake Lameki aliwazawadia nyumba kubwa ya kisasa pamoja na gari, huku akiwapa mtaji wa kufanya biashara. Ilikuwa ni furaha sana kwao. Furaha ilizidi kuwa kubwa kabisa kwa Lawrence baada ya kugundua kwamba kumbe alikuwa na ndugu yake wa kuzaliwa Lilian. Waliishi naye kwa upendo kweli kweli. Hazikupita siku nyingi, Dickson na Kendi nao wakafunga ndoa na kuanza kuishi maisha yaliyojaa furaha na amani. Rachel na Teddy nao walianzisha maisha yao binafsi wakiishi pamoja. Baadaye wakatambulishana kwa wazazi wao na amani ikaendelea kutawala katika maisha yao. Hivi na sisi tutaoana lini? Alihoji Lamek akimtizama Eliza kwa bashasha. Eliza naye akaachia tabasamu akitazama kwa aibu kweli kweli upande tuliopo na Simulizi Mix. Akamnongoneza Lamek. Sijui alimnongoneza nini, maana hata hatukupewa nafasi ya kufahamu. Ila nilichoona na Lamek aliachia cheko kubwa huko uso wake akiugeuzia upande tulipo sisi. Bwana, mpaka hapa tunakuwa tumefika mwisho kabisa. Mwisho kabisa wa kigongo chetu kikali kweli kweli kilichokwenda kwa jina Nina Imani Yatakwisha. Na bila shaka yote yamekwisha, mateso, usaliti na mambo mengi katika maisha, uchawi yamekwisha. Kilichobaki ni maisha ya amani na furaha. Au nikuulize, kuna jambo ambalo halijaisha? Tuandikie maoni kama kuna jambo ambalo limesahaulika kuisha katika simulizi yetu. Ila kama yote yameisha, basi tukushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi katika misukosuko yote mpaka ilipoishia, na nina imani kwamba yote yamekwisha. Mimi director weni, asante kwa Hansi Masilini kwa kumalizia gongo kikali kweli kweli. Asante kwa dada Feti Lucas kwa kuanzisha gongo hichi kikali kweli kweli. Na kweli yameisha. Kama unabisha, tuambie lipi ambalo halijaisha, afu tulimaliza kwenye comment huko na sisi, au vipi? Tukutane kwenye simulizi Mpango wa Nje ni Pigo Butu la Kifo, simulizi ya upelelezi, simulizi moja kali kweli kweli. Tukutane humo. Hamna mapenzi huko, ni kazi kazi. Tukutane huko.